Kelele bwana. Mamsi watafuta mwenyewe haya. Eka level, hakikisha pamenyooka. Na hichi kitu ni cha siri. Nyamaza basi. Hatakiwi fahamu mtu yoyote. Sisi tunaelewana. Hii ni kesi. Chukua maji. Mwagia mwagia kote hapa. Pasijulikane kama hapa kumefikiwa kitu. Sawa?
Oh, tushamaliza tuondoke basi, acha kulialia mtoto wa kiume babu.
Shogangu, kuna kitu nimekikuta huko, nikwambia ninaogopa hapa hatari. Yaani nimekuja hapo lakini moyo wangu wote yaani uko ganzi hatari.
Kitu gani niambie?
Nilikuwa nimemfuata Asia Michambo shoga yangu. Kwenda pale nikakuta wale dogo wadogo zake wale. Sio kuna kitu, sio anakizika, sio anafanya. Shoga yangu nimeogopa. Ninavyokuambia hapa nilipo mwili wote yani naona kama unakufa ganzi ninavyokuambia.
Nani nilisikia kuna mtoto mmoja pale kapotea, ilikuwaje?
Wale ndio tabia zao. Yaani wale ndio tabia zao ninavyokuambia. Mimi nafanya hata ile nyumba nafanya kuiogopa. Kwa sababu kule siku ya ile ya msiba tu yenyewe wameleta Kigoma ninavyokuambia. Yaani hapa kwenyewe nilivyoenda mpaka kuangalia tena siendelea kuangalia nilivyoona tu nikaona niondoke zangu.
Ile familia itakuwa na matatizo. Ile familia itakuwa na matatizo.
Shoga yangu hatari. Yaani ninavyokuambia hapa kwenyewe natamani hata nikajifungia ndani nishinde tu ndani, yani hata kutoka nisitoke, ila ndugu zake wale wanaonekana wana roho mbaya. Wanamzika mtu.
Watakuwa washirikina wale.
We, wanamzika mtu shoga yangu. Mimi hapa nimeogopa. Nimeogopa. Na hawajaniona walipokuwa wanazika hicho kitu. Maana wangeniona nesi wangenifuatilia.
Shogangu, shogangu naogopa hata unavyoniambia mwili wote na mimi unasisimka.
Wewe, shoga yangu mimi naogopa hatari. Yaani hapa nilipo kwenyewe naona kabisa. Sidhani kama usiku nitalala, maana naona kama mawenge mawenge hapa nilipo.
We, jamani.
Ai, hapana.
Au shogangu tukaripoti polisi nini?
Kama mwenzangu, aka twende polisi tena. Tunaweza tukaenda polisi tukaja kuonekana sisi ndio tumeenda kunanili kuzika huyo mtu.
Hilo nalo neno.
Naogopa. We, shoga yangu, kesi ya kuua sio kesi nakwambia, nikafie jela mimi.
We, shogangu mwenyewe naogopa.
We, naogopa shoga yangu. Ai, we, maana pale wenzangu wale wana matukio hatari. Mtu pale, aka shoga yangu bye kwanza.
Hilo nalo neno.
Baadaye.
Haya, poa shogangu. Haya.
Fagia, fagia, oh, fagia wanja, fagia, fagia, fagia wanja, we Asia Michambo, fagia wanja.
Wagaze. Oa.
Hamna maji huko.
Wewe mdogo wangu unavaa vitu gani wewe?
Tena.
Wewe mtoto wa kiume rafiki yangu unavaaje dela? Ah, mwanangu unazingua kishenzi yani. Unajua unazingua? Sasa wewe kuvurugwa gani rafiki yangu unavaa madela kama mtoto wa kike ndugu yangu? Eh? Yaani changamoto uliyokutana nayo hiyo ni changamoto ndogo sana. Umeelewa sijui? Kwa sababu mlio sio mlio kuvaa madela. Hivi humu ndani kuna wapangaji. Wakikuona hivi unafikiri wanaita picha gani? Eh? Changamoto ambazo zilizokutokea wewe ndio zilizonitokea mimi. Mimi nimeshaenda mpaka jela, nadhani mwenyewe unajua kila kitu. Kwa hiyo hili jambo limeshapita na ndio imeshatokea hivyo. Kwa hiyo cha kufanya wewe tuliza akili. Wewe ingia ndani utulize akili kwanza. Kwa sababu ni jambo la fedhea unajua. Na hii jambo zito.
Ni kweli brother, ninachopitia sasa hivi.
Nisikize.
Yaani hata sielewi nafanya nini.
Mimi naelewa. Umeelewa? Cha kufanya ingia ndani mwangu, tulize akili. Hiyo ndio yaani ndio imeshatokea hivyo. Sasa nafikiri utafanyaje?
Uko na lana, uko na lana, mzee.
Kabla Jafari wachia usia, mzee kabla Jafari wachia usia, hakuna ta moja leo alozingatia. Dunia na wachanganya, dunia na wadanganya, dunia na wachanganya.
Najitahidi kukuelekeza Hamisi. Hebu badilika kidogo. Kwa sababu hiyo hali ambayo unaendelea nayo hata jamii itagundua. Jambo limeshatokea, limeshatokea. Wewe mtoto wa kiume. Sio unakaa unanyongea, unajitenga, hujishughulishi na watu wengi. Hiyo utakuja kugundulika kama kuna jambo moja mbili tatu linaendelea, na hii kumbuka ni siri. Lakini mtu yote kufahamu, kwa sababu ikifahamika tu ujue sisi tunaweza tukapotea kwenda kuishia jela. Hebu jitahidi ujikaze bwana. Wewe mtoto wa kiume, mambo gani hayo? Dada yako mwenyewe saizi haonekani. Sio na mashida gani huyu dada yako?
Hodi.
Karibu.
Ami, mambo. Yaani simu zangu upokei, upatikani. Sasa umeona hadi salamu zangu usipokee kweli? Hivyo una shida gani wewe mwanaume lakini? Shemeji, wewe una shida gani?
Mimi lakini nilikuelekeza ujue mama mzuri. Nikwambia kwamba huyu boy huyu na mambo mengi, huwa na vipengele. Shemeji, mbona una kila kitu? Maisha mazuri, una hela, una madirisha nguo, mtoto mzuri, una kasoro yote. Kwa nini unahangaika na wanaume design kama hii? Mimi ningekushauri tu, huyu saizi ana matatizo mengi. Ungeachana naye, tafuta mwanaume ambaye anaweza kukuelewa shemeji.
Ana matatizo gani kwa nini?
Ni siri ya kifamilia.
Siri ya kifamilia eh? Au naye asikia uko nje ni kweli?
Kwa unachamba umbea sio?
Kuna siri duniani? Jamani, ni siri ya familia. Ni chambembea ili mimi nigundue nini?
Kwa hiyo bwana shemeji, wewe nenda. Kwa sababu ulimfuata Hamisi na Hamisi kama unavyomuona hivyo. Mimi sio sababu yeye kuwepo hapo. Wewe nenda tu.
Sasa Ami, sikia nikwambie. Hiyo shida uliokuwa nayo na tatizo uliokuwa nayo, mimi ninaweza kukutoa kwenye hatari. Kikubwa tu nisikilize mimi nataka nini. Mimi nitakutoa kwenye hatari. Kumsaidia tatizo linalokusumbua.
Unajua wewe una ndugu wa kumsaidia wewe.
Ningekuwa mna uwezo wa kusaidia, ningesaidia hiyo nyumba ya baba yenu.
Usiambie umbea dada. Sikiza, sikiza, sikiza. Sikiza mama mzuri. Tuache na familia yetu. Alafu sio nikuite kiganga, sio nikuite nani. Hebu nenda bibie. Kafanya shughuli nyingine. Huyu familia zake anazo, ana ndugu, ana kaka zake, ana dada zake, na ndo sisi. Nitakusaidia kwamba sisi tuweze kusaidiana.
We? Sasa kama kweli ana kaka, ana dada, sijui shangazi, sasa tuone kwenye ujanga alikuwa nalo. Ayo ya bananga hayo, kama kweli mtamsaidia. Mimi nilikuwepo.
Ila unayaona haya yote unayosababisha Hamisi. Sawa wa kidume, lakini wanaume wako usitumie vibaya. Huu wanaume wako unakupelekea leo kupata matatizo makubwa. Mara mwanamke huyu, mara mwanamke huyu, wengine unakuwakuta kama hivi. Hebu jaribu kubadilika. Umeona mambo yashaanza kumwagika nje huko. Usitegemee tutaweza kuescape serikali katika hili. Yaani kifahamika tu, unajua sisi tunaenda jela. Kuwa makini bwana.
Kawaida. Unajua mdogo wako anaweza anafeli sana. Mdogo wako anazingua kishenzi. Yaani michongo anaoleta sio kabisa. Kwa sababu jambo kama hili hapa hili sio jambo la mchezo mchezo, hii kesi. Na huko mtaani kote tunakopita huko watu wanajua.
Yaani mimi kuhusu familia yangu sio kaniambia kitu chochote yani. Au vipi bwana? Hata kama mzee wetu mzee Michambo kamsaki mtu na mamake, lakini Lakini haijalishi, nyinyi ndio ndugu zangu. Kwa hiyo nikija kwenye swala ndugu yangu sio kafanya nini, sio kafanya nini, mimi nasema upande wa ndugu yangu ujue. Alafu kusema maswala yashatokea, tutafanya nini? Hatuna cha kufanya, tunabaki sisi kwa ndugu, maisha mengine yasonge mbele.
Kwa hiyo unaona ile jambo zuri yani. Yaani fresh. Kuna vitu vingine unatakiwa uangalie ndugu yangu. Saizi hajulikana hata yupo wapi, maanake kashatuwekea sisi msala. Wanafika maskara wanakuja sio wanakuja kutafuta sisi hapa. Na sisi ndo wanaume tuliokuwepo hapa.
Kwa nini Mkundaba, mbona sikuelewi? Kwa hiyo unamaanisha ili jambo, hii siri ambayo imefanyika humu ndani ndio inayoongeleka kwa nje?
Kila mtu anajua, mimi huko mtaani sijui hata sura yangu niweke wapi. Familia mzee Michambo tunaonekana sisi tuna matatizo. Kila mtu anajua, hakuna hata mtu asiyejua. Alafu wewe unamtetea mdogo wako, una matatizo gani bwana?
Sikiliza Mkundaba, hivi vitu sio vya kupiga piga makelele.
Yaani kila siku tunaonekana sisi.
Nisikilize basi. Mkundaba, Mkundaba, hii sehemu ishakuwa jambo. Hii nyumba mzee Michambo hapa pashakuwa sio sehemu tena. Wao wanasema hili sio dago. Sio, nielewa vizuri. Mimi nashangaa mpaka leo ulileta dalali, lakini kimya mpaka leo Mkundaba. Matatizo yanatokea hapa, kama pangekuwa pameshauzwa hapa tusingekuwepo. Inawezekana ile swala lako kujifanyia unataka kuuza ndio haya yote yanapelekea yanatokea. Na huu ni mwelekeo kwamba sisi tunaenda kusambaratika. Haya ndio hicho ninachokiona mimi. Sisi tunaenda kupotea tuta mzee Michambo. Aidha tuondoke wenyewe ama tuingie kwenye matatizo.
Sawa. Sisi tukiwa kama wanaume katika hii familia. Hebu kwanza tukae serious tuongee kwanza ile jambo. Si hapa tunafanyaje?
Hakuna cha kufanya bro. Hapo tushafeli. Kwa sababu mpaka sasa tumekaa hapa tunaongea sisi wanaume wawili. Yuko wapi mwenzetu? Yaani ni sasa kasababisha matatizo afu katuachia sisi mzaa. Sio, nielewa vizuri eh? Na hata kama kusema umtafute, umind, ufanye hivi na vile, maana yake unaenda kuweka vitu vyote bayana. Matatizo yote yanaenda kujulikana. Na sisi yote ikijulikana, sisi baba tunaenda jela. Yule mtoto wa mtu ujue. Ana familia ujue yule. Eh. Kwa sasa somo sana kuongea. Wewe zima ngoma. Alafu tafuta cha kufanya.
Au sio?
La sivyo wewe tunaenda jela baba. Tunaenda jela. Sikize mimi. Eh. Ila mimi hapa sikai Mkundaba.
Uko na lana, uko na lana. Mzee kabla hajafa aliwachia usia, mzee kabla hajafa aliwachia usia, hakuna hata moja leo alozingatia. Dunia inawachanganya, dunia inawadanganya, dunia.
Odi wenyewe.
Wewe dada, asubuhi asubuhi tu.
Ah, njoo nje, njoo nje.
Na tena huko asubuhi asubuhi.
Tunakuhitaji mara moja. Kwa majina naitwa Afande Tito, natokea kituo kikuu upande wa upelelezi. Wewe ni Bwana Hamisi? Tunakuhitaji kituoni kwa ajili ya upelelezi zaidi. Samahani kwa usumbufu.
Fagia uwanja, fagia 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 uwanja, we Asia michambo, fagia uwanja, we Shakila Kisungula, fagia uwanja, na we Kibiliti, fagia uwanja, fagia fagia oh, fagia uwanja, fagia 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 uwanja, we Asia michambo, fagia uwanja, we Shakila Kisungula, fagia uwanja, wewe Kibiliti, fagia uwanja. Huyo amesaleka kalogezewa, yena ndugu zake wanashindwa kuelewana, ila panapokucha mashati kuvutana.